Bunge power.
Power.
Power. Bunge power.
Power.
Mr. Speaker, ni president la bunge la mwananchi Nakuru County hapa Eveready. Nashukuru Mungu kwa sababu jana niliona ile maandamano ilifanyika jana. Haikukuwa na mambo yote, ni tu vijana tudogo tudogo ndio walikuwa na wanakimbia kimbia pale na pale, na hiyo kawaida inakuanga katika nchi. Hakuna nchi haikuangi na hiyo kukimbia kimbia kama panya panya kidogo kidogo, hiyo inakuanga. Kitu ya kwanza mimi nataka kushukuru jamii wetu wa Jaluo, tumekaa tukifanya maandamano from 1963 mpaka saa hizi Hadi leo.
Hadi leo.
Vijana wetu wengi wameuawa, watu wengi sana wetu wamepotea, hatujui mali wako. So mimi nimewashukuru. Ile kitu ningeshukuru kwanza wajamii wetu wote, wale wabunge, viongozi wote wale wanatoka Nyanza. Nataka mueleze watu wetu waendelee kuchukua kura, na muambie vijana ambayo wamehitimu 18 waweze kuchukua kitambulisho na ikuwe process haraka sana.
Ndio hiyo.
Na mimi nashukuru PS wetu Dr. Raymond Omolo,
Katibu mkuu.
Ya, Raymond Raymond Omolo.
Katibu mkuu Raymond Omolo. Yes.
Wuod Karachuonyo, wewe endelea na kufanya kazi.
Chwado tich.
Chwad tich sawa sawa. Because mimi ninaona saa ile wewe uko pale, niliona jana mambo ilikuwa mzuri. Na bado mimi nasihi wenzetu tusilete furugu ambaye itaribu nchi yetu Kenya.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo.
Hatutaki kuona ile kitu tuliona 2007 ambaye mama na watoto wanakimbia, mama na mtoto anauliwa bila sababu yoyote juu ya kisiasa, na wanasiasa wanakula haki yao.
Hiyo hapana.
Nikimalizia hapo, ninataka kuingia kwa Mheshimiwa Sifuna. Vile vile mwenzetu wamesema, ni nini unasikia tamu kwa ODM huwezi toka?
Sifuna.
Kama wewe ulisema huwezi kufanya kazi na Oburu, na saa hii ukitolewa unarudi kotini.
Anasema hawezi chukua katibu wa Oburu. Akwende.
Kati yako na Oburu nani mjinga?
Ni Sifuna.
Nani ni mjinga?
Hiyo Sifuna.
Unasema hutaki kufanya kazi na Oburu, ukitolewa unaenda kotini, usitolewe. Kama unataka kufanya kazi na Oburu, kuja piga magoti chini, sema bwana, nimerudi nyumbani, na upewe hiyo kazi ufanye.
Omba Oburu msamaha.
Omba msamaha. Na kama hutaki, enda utengeneze linda tumbo yako.
Si ndio?
Hii chama mnatembea linda tumbo,
Hii ni linda tumbo hii.
tembeni, anza yako, tuone watu wakikuja kufuata wewe, na mwenye atakuja kufuata wewe hapo sasa, yeye ni mchokozi. Wacha kupeleka kila saa ati kotini, kila saa kotini, na umetolewa. Wachana na hiyo mambo Sifuna.
Akwende.
Nikirudia hii mambo yetu ya kaunti ya Nakuru, mimi sina chuki na mama, na mimi pia nataka mama afanye kazi.
Mama afanye kazi.
Na kilio yangu ni moja, mama. Nimeona umefanya empowerment katika kaunti zote, hii ma constituency karibu zote. Mbona hii yetu Nakuru West? Ndio swali. Nataka ufanye empowerment katika Nakuru yetu West.
Imefanywa wewe ndio.
Ufanye empowerment nione vile vijana wanapata mapikipiki.
Hiyo hiyo.
Vijana wengine wanapata mahema.
Hiyo hiyo.
Wengine wanafanya mahema. Mali na kushukuru. Nilianza kuimba hiyo kitu tu bado tukiwa bunge ingine ile ilikufa huko naitwa Manyatta. Nilisema daraja ile ya ng'ambo ya Kapkures itengenezwe na ni imetengenezwa. Hapo tumeshukuru sana mama, because watoto yetu walikuwa nang'ang'ana kupita hiyo daraja. Hata wakati ya mvua watoto wanatoka shule wanasunguka mbali, wengine wanasukuka. Saa hii daraja ni kama Singapore. Singapore iko hapa chini Ndarugu.
Hiyo Singapore kuja uone Ndarugu.
Daraja ya China ile unapitia chini iko hapa Ndarugu ambayo imeundwa na mama.
Iko.
Makofi kwa mama hapo, makofi kwa mama.
Hiyo ni kazi, hiyo ni makofi.
Tumempigia makofi.
Hiyo ndio kitu, hiyo ni kitu mimi napenda sana. Karibu, karibu ipite. Back feeling. Sasa ukimaliza hapo, mimi nakuomba lami pite iende mpaka Baruti huko Kigonor.
Kilelwet.
Ipite iende Baruti, hiyo lam vile ilienda ipite, ndio hili watu wetu waweze kupata maendeleo.
Ndio hiyo.
Ikuwe sawa sawa. Na kuna mali pia tunakushukuru. Hii watu wako wa Kanjo walikuwa na harass watu sana. Na wakati tuliongea, naona uliona hiyo clip, walipunguza. Walipunguza upang'ang'a kidogo. Saa hii mambo iko sawa sawa.
Mambo iko vulai.
So mimi sina mambo mingi.